Ebana, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu sana kwenye Social Buzz once again. Of course, ndio sehemu pekee ambapo unapata nafasi ya kuweza kuenjoy na zile info zote zenye ujazo zilizo make headlines Bongo Tanzania na nje ya Bongo Tanzania pia. Mimi naitwa John Jackson, msanuaji. Hivi kwa mfano wewe ungekuwa ni kiongozi, ni nafasi gani ambayo ungependa kuwa nayo? Je, ni mjumbe wa serikali za mtaa, mbunge au ni nani? Sasa najua utakuwa na jibu lako, lakini ngoja tumsikilize Kala Jeremiah hapa akituambia nafasi ambayo yeye angependa kuwa nayo.
Rais. Mimi nimeshasema na wimbo unaitwa Ningekuwa Rais. Natamani kuwa rais kwa sababu sijai kuwa rais, lakini mbunge nimeshawahi kuwa mbunge kwa muda mrefu sana, kwa sababu nimekuwa nikiitwa mbunge kutokana na nyimbo ambazo nimeimba. Watu wamekuwa wakiniita mwakilishi wao, na mwakilishi maana yake ni mbunge. Kwa hiyo nishapitia tayari ubunge. Natamani kuwa rais sasa ili niongoze wabunge na mawaziri kuhakikisha kwamba tunaipeleka Tanzania mbele zaidi.
Ebana, tupo kwenye msimu wa Tigo Fiesta 2017 ambapo wikendi hii wakazi wa Mbeya na Songea ndio itakuwa zamu yao kuenjoy na msimu huo. Sasa leo tunaye mshikaji wetu Koyo, mmoja kati ya wasanii wapya waliopata nafasi ya kuonyesha uwezo wao kwenye msimu wa Tigo Fiesta kipande fulani cha Musoma na Mwanza. Leo anashare na sisi experience ambayo wameipata kwenye msimu huu wa Tigo Fiesta 2017. Koyo, karibu sana kwenye Social Buzz.
Yeah, nikiongelea Tigo Fiesta 2017 hasa katika kupata, kwa upande wangu kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa kubwa namna hii. Kitu cha kwanza mimi imenijenga sana hasa kisaikolojia naweza kusema, kwa sababu kuanzia kwenye show ya kwanza mpaka sasa hivi nilipofikia, naweza kusema kwamba nilikuwa sijawahi kupata nafasi kubwa kufanya show tangu nimekuwa na management na tangu nimekuwa nimeachia ngoma zangu official, hasa tukianzia kwenye Njoo Baadaye, Ziwafikie na Itakukosti. Lakini nilihitaji kupata kipimo cha ngoma zangu zimefika katika ukubwa gani. Baada ya kufanya show, hasa nakumbuka show ya kwanza ilikuwa Musoma, niliona mapokezi yalikuwa makubwa sana, ambapo yalinifanya mimi mwenyewe nikafarijika na kujua ngoma zangu zimefika katika ukubwa gani. Kwa hiyo baada ya kupata zingine zilizoendelea, na shukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yalikuwa mazuri. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba mashabiki wangu nimewaandalia vitu vizuri kwa ajili ya endapo ikipata nafasi nyingine kwa ajili ya show zingine. Kwa hiyo nimejua kipimo kwamba ukubwa wangu uko vipi, kwa hiyo najua kabisa kwamba kinachoendelea hapo, kwa hiyo ni maangamizi tu. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, na nimejua mashabiki wangu wananipokea vipi na wanapokea vipi kazi zangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua niliyopiga na pia kwa nafasi niliyoipata kuperform katika jukwaa hilo pia.
Ebana, Kendrick Lamar, DJ Khaled na Cardi B wamekimbiza vibaya kwenye tuzo za BET Hip Hop Awards kwa mwaka 2017 zilizofanyika usiku wa kuamkia leo. Of course, mzee mzima Kendrick Lamar amefanikiwa kubeba tuzo ya video bora ya hip hop, Hot Ticket Performer pamoja na mwandishi mzuri wa mashairi. Umeona bana? Of course, mrembo Cardi B, ikizingatia kwamba leo ni siku ya kina dada duniani, amebeba Single of the Year na ngoma yake ya Bodak Yellow, Best New Hip Hop Artist, House of the Year pamoja na Best Mixtape. Umeona bana? And of course DJ Khaled Baba Sad ameshinda tuzo ya Best Collaboration na ngoma yake ya White Thoughts. Amechukua tuzo ya DJ of the Year pia pamoja na MVP of the Year. Jay Z ngoma yake ya Story of OJ imedondoka kwenye tuzo ya Impact Track. So hayo ndio yote ambayo yameweza kutokea jana kwenye usiku wa BET Hip Hop Awards kwa mwaka 2017. Nakupa nafasi ya wewe kuweza kutazama ilivyokuwa kidogo.
And the Hustler of the Year award goes to where we know it should go. Ladies and gentlemen, Cardi B.
Looking like I caught a lick. Lick, run up on me, you get hit. And know my with this Bronx, New York, gangsta. Looking like I caught a lick.
I just want to say thank you to my label, KSR. I also want to thank Atlantic. You know, a lot of labels, they wanted to sign me, but you gave me that check. And I want to thank my family. I want to thank my friends. I want to thank my fan, and I want to thank my gang, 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 gang. And thank you, everybody. I did work hard for this. Like, thank you.
Kwa chochote kile ambacho unahitaji kushare na msanuaji ize, ni cheki kwenye peji yangu ya Instagram kama kawa, natumia JohnJackson_TZ. Usisahau pia kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mimi naitwa John Jackson msanuaji.
Olele.